Tafuta uchapishaji wa kisasa na wenye ubora wa hali ya juu. Karibu Pixel and Point Graphics Tabora. Tunachapisha kila kitu 3D and 2D signs, UV and DTF printing, banners, stickers, picha za mbao. Pia tunashona na kuuza t-shirt na sare za ofisi. Vile vile wanafanya embroidery, yani kudarizi. Tuna brand magari, ofisi, bajaji na biashara kwa ujumla. Tupigie simu sasa tukuhudumie kwa namba 0714 625 036.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile vya kisimwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Katika tukio la leo tunasikitika kwamba katika tukio hili wanafunzi watano wamepoteza maisha, lakini pia wapo wanafunzi 9 wamejeruhiwa kwenye tukio hili la leo. Lakini lazima tujifunze kwa matukio haya na hatua za kufanya ili tuweze kuokoa maisha ya watu zaidi. Mimi maelekezo yangu ninayotoa hapa, kwanza, kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo.
Mnamo saa 12 ya asubuhi tumepokea miili ya wanafunzi mitano, ambapo wa kike ni mmoja na wanaume wanne, na pia tukawa na majeruhi watano. Katika hao watano, wa kike ni wawili na wa kiume ni watatu, na hali zao zinaendelea vizuri.